Mashabiki kindakindaki wa Simba Sports Club, lakini wao wana machungu. Naona kabisa nyuso zao zinaonyesha machungu. Tuzungumze nao hapa, wanalipi la kuzungumza zaidi. Baba na mwana, vipi kwanza?
Da, cha kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu nilitegemea huenda sisi tukaendelea kuenjoy wana Simba, lakini Mwenyezi Mungu hajapenda. Kikubwa kabla ya yote naweza nikasema mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, wachezaji wa Simba, tuende hata siku moja tukamwabudu, hata Jumapili moja tu, hata kesho tuandamane, tuende makanisani, kwa sababu tulikofikia sio kuzuri.
Ubaya. Simba hii tumeumia.
Simba sio kutoa sare na ASEC Mimosas hii hapa niliyoiona leo.
Licha kutoa sare tu.
Mlioifunga tatu hapa hapa. Nilikuwa ni kombe la nini, Confederation Cup.
Yaani ukitoa kuifunga goli tatu ASEC Mimosas, Aishi Salum Manula amecheza penalti mbili ndani ya dakika 90.
Afu ilikuwa ni Aseki moto. So Aseki mbovu.
ASEC moto sio ASEC. ASEC ni mbovu.
Aseki hawana hata striker.
Kama basi viongozi wa Simba wachezaji hawapewi posho, watoke hadharani waongee, kwa sababu imefika hatua tukimlaumu viongozi, wachezaji, tunaonekana kama mashabiki hatuna akili. Sasa yote tisa, viongozi wa Simba ndo wanajua. Na huyu kocha mpya asije akamzingua kabisa. Huyu tunamjua huyu kocha ana rekodi.
Anarekodi nini tena?
Huyu kocha kachukua kombe la Afrika. Sasa wakimzingua na huyu kocha, tutauana. Mimi nakwambia.
Sumu iko wapi? Mnakuwa kila game nyinyi ni walalamikaji tu. Mnafikiri sumu bado iko wapi?
Sumu sumu.
Mpaka itolewe wapi?
Sumu ipo kwa viongozi, kwa sababu viongozi ndio wanaruhusiwa kutupanga sisi, sio hawatume mashabiki wa Simba aje kutuita sisi uwanjani. Leo hii umeona aibu iliyotokea. Mechi za kimataifa sisi Simba hatujai kuja hivi. Tumejaa sisi full house. Labda tuko nusu tu kidogo. Leo hii tumekuja nusu.
Lakini si unasema kuwaita mashabiki hamasa, si mmezoea game zote mnafanya hamasa.
Hamasa tumezoea, sio kwa kumtuma Kisugu na pasi milioni kuja kutuamulisha sisi. Sisi Simba au wanangu wa Simba mnasemaje?
Yeah.
Wanangu wa Simba mnasemaje? Pasi milioni aje kuniamrisha mimi kwa kipi? Kisugu aniamrishe mimi kwa kipi shehe?
Alafu
Kuna vitu vingine vinaumiza.
walichokosea wajua wamekosea.
Sisi tunakuja wenyewe kwa mapenzi yetu, sio kwa kumtuma Kisugu aniombe mimi msamaha.
Unasikia? Walichokosea wamesema kabisa. Tumewaita mashabiki wachache ili waite mashabiki wenzao. Ina maana sisi hatujielewi au hatuipendi timu yetu. Kwa nini unamtuma shabiki aje kuniamrisha mimi nije uwanjani? Haya, leo ametumia mashabiki, kuna watu wamekuja uwanjani. Kwa nini wanafanya hivyo? Simba iko katika hali ambayo sio nzuri. Watumie alternative way ili kuifanya Simba iwe nzuri. Umeona leo hii mashabiki wa Simba ni wale mashabiki ambao tunakuja uwanjani, tunakuja tu hiyo basi. Kwa sababu sisi ni wafia timu, tunaipenda timu yetu. Tunakuja tu uwanjani kuongeza mapato ya timu. Leo hii kuna watu sasa wanaanza kuongea kwamba wale watu wao wanasema vibaya, wanaanza eti kukimbizana kimbizana. Nakwambiaje mimi mtu aje kunigusa? Bwana huyu anasema, mimi nasema kwa sababu ya timu yangu. Mimi nimeanza kushabikia timu sijielewi mdogo hivi mpaka leo naishabikia Simba. Umeona, na ujua mpira vizuri. Umeona, elimu yangu ninachokifikiria ndio kinalenga pale pale. Kwa nini nafikiri sisi tumeanza kusema leo kama Simba haichezi vizuri? Tumeanza kusema muda mrefu. Kwa hiyo kuna vitu watakiwa visikilize. Leo hii wangetusikiliza sisi tunapoongea. Umeona, leo hii Simba tusingefika huku. Sisi ndio tunaumia. Unajua shabiki anapoumia aje uwanjani.
Pigie mfano jana ile wamefungwa wale.
Leo hii mashabiki wamekuja wachache. Simba ina mashabiki zaidi ya 80,000. Simba tunajaza uwanja mpaka mashabiki wanabaki nje.
Sasa la imekuwa kwa mtani. Mtani amepigwa goli lakini bado ana vibe.
Unajua kwa nini anafanya?
Kwa nini? Kacheza vizuri jana.
Kacheza vizuri, wananchi wameenjoy,
Kafungwa goli 3. Ball position kaongoza yeye. Nini kinaendelea?
kafungwa. Ndio tunachotaka.
Kafungwa ugenini, sisi nyumbani. Usikute ball position tumeongozwa. Mimi nakwambia tu kweli. Leo tulikuwa tunamtegemea Kibu Dennis ndio alikuwa anaonyesha anajituma na jasho la damu.
Baada ya kutoka mkasawazishwa.
Baada ya umeona akitokaga Kibu tu kuisha.
Biashara imeisha.
It's holiday.
Biashara imeisha.
Jamani, sikilizeni. Mimi hawa ni ndugu zangu wanaumia, naomba niwapole ni kwanza. Asante sana, asante sana. Mimi kwa upande wangu haya matokeo haya hayajaniumiza kwa sababu ni kitu ambacho nilikitegemea. Tatizo nyie mnafata maneno ya wasemaji, mnafata wale mashabiki walioitwa wawaombe mje uwanjani, ndio maana mnaumia. Jamani, hii Simba yetu ni mbovu. Ifikie moment mashabiki tuelewe kama tunakufa tufe nayo. Simba Simba naendelea.
Nguvu moja. Nguvu moja.
Shaelewa. Shida ya Simba wachezaji, hata ukiingia Google uka Google, shida ya Simba wachezaji hawajitumi, wachezaji wamechoka. Mpanga kikosi, kila mmoja anapanga kikosi chake. Leo hii ukiangalia kikosi kilivyopangwa, sawa, unamuona kabisa Ngoma alikuwa namba 10, unamuona Chemalona alikuwa namba 6.
Majirani!